Inshallah. Tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Aka Karadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania inamaanisha aliyeko, au wazungu wanakwambia he exists.
Yahawa Bashem Yawashai Bashem Laka Kadash.
Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai, ambayo inamaanisha anayeokoa,
Redeemer,
the Redeemer, the strong one of Zion, anaitwa Yahawashai. Unaona, huyo ndio our Redeemer. Bahashem tena kwa jina la Kaka Dash, jina la Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, ambayo ndio the Bible, the book. Unaona, the Holy Spirit is the Bible, kwa sababu Yahawashai aliwaambia kwamba nitawaachieni msaidizi, the Comforter.
Comforter,
Unaposema the Comforter unamaanisha kwamba mtu anayekupa kitu kinachokupa faraja.
the one who comforts.
Kwa hiyo kwa mfano Wakristo wanasema ile kunena kwa lugha ndio Roho Mtakatifu. Yule ni comfort. Kwa mfano unapitia kitu kigumu, anakufariji vipi? Biblia inakufariji, inakwambia kwamba sasa hivi tunaingia kwa nini kuna mfumuko wa bei? Kwa sababu tunaingia tunasema the time of uncertainty ambayo tutaelekea kwenye Jacob trap. Unaona, ndio maana unaona maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo huyo ndio the Comforter. Unaona? The Comforter pia, hebu nenda kwenye the book of John.
John,
Nenda kwenye the book of John, the book of John 15 kama sijakosea.
Book of John,
Saint John.
John 1, 2,
Angalia hapo. Ni John 14.
Inaishia 20. Inaishia 20.
The book of John, Saint John. Kutoka kwa nani?
Kutoka Peter
Achana na huyu Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 15. Hii hapa.
15 chapter.
Verse ya 26.
This is the book of John, the 15th chapter, verse 26. It reads, "But when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth,
Even the Spirit of Truth.
which proceed from the Father, he shall testify of me."
Anakuambia kwamba the Spirit of Truth. Hicho ni nini? Hiyo ni Biblia. Kwa sababu sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ukweli ni kwenye Biblia. Anakwambia kwa mfano kama kuna mstari mwingine anakwambia anakwambia kwamba hii ni Ecclesiastes 39:1, anakwambia but that gives his mind the law of the Most High. Ngoja tuone kwanza. This is Ecclesiastes 39 starting at verse 1, say, but he that give his mind to the law of the Most High and is occupied in the meditation thereof. Au kuna ule mstari anakwambia be occupied in Prophecy ndio itakuwa inaenda. Akamwambia will seek out the wisdom of the ancient. Ata nini? Atatafuta maarifa ya zamani. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye prophecy. Anakuambia and be occupied in prophecy. Hiyo hiyo. Sio zile, sio nani.
Be occupied. Prophecy. Yeah.
Unakuwa occupied in prophecy. Hiyo ndo the spirit of truth, the comfort. Wewe sasa hivi unajua kwamba hii vita ya Ukraine na Urusi inaelekea wapi? Vita ya kiuchumi kati ya Urusi, China, kwa mfano wamekutana juzi hapa tena siku mbili kama tatu zilizopita. Inaitwa the Shanghai Cooperation, ambayo the Shanghai Cooperation ni block ambayo inaanzishwa na Urusi, China, India, Iran alikuwepo pale, Iraq walikuwepo, watu wengi ambao wanatafuta alternative kwenye utawala wa mabavu wa Marekani. Unaona? Sio hivyo tu, mambo yanayoendelea sasa hivi, mfumuko wa bei, ukienda kuangalia stock market zimecrash juzi, sijui point ngapi, within a single day. Marekani wanakuambia wanataka kutransition kwenda kwenye digital money. Tunaelekea ni Novemba sijui ni December ile walisema.
Digital money. Crypto.
Kwa itakuwa ni December ile. December 3 sijui ngapi. Unaona hiyo ndio unakuwa occupied in prophecy. Unaona? Huyo ndo the comforter.
Bible.
Unaona? Nenda kwenye nani, the book of Revelation 19. Nenda Revelation 19 verse 11. Revelation 19 and 11.
This is Revelation 19 verse 11. It reads, And I saw heaven opened, and behold, a white horse.
Soma 10. 10.
10. Revelation 19 and verse 10. And I fell at his feet to worship him, and he said unto me, Fear thou do it not. I am thy follower, I am thy fellow servant, and of thy brethren that have the testimony of Yahawashi.
The testimony of Yahawashi.
Worship the Most High, for the testimony of Yahawashi is the spirit of prophecy.
The spirit of prophecy, the testimony of Yahawashi. Huyo ndo the comforter. Huyo ndo msaidizi. Anatestify Yahawashi. Unaona? Ambaye Yahawashi ndio tunasema the volume of the book. Wewe unamjuaje Yahawashi? Unamjua kwa kusoma Biblia. Hakuna mtu aliyelala akamuota Yahawashi kwamba yukoje. Unamjua Yahawashi alifanya nini kwa kusoma vitabu vya nani, vya Injili. Huwezi ukaoteshwa. Huwezi ukaoteshwa kwamba bwana Yahawashi tuna, hapana. Ile sijui inakuwa ni nani ngapi? Nenda kwenye the book of Hebrew. The book of Hebrew. Anzia kwanza the Hebrew waga ni Hebrew 10. Anzia Psalm 4 and 7 kwanza.
The book of Psalms.
Psalm 4 and 7.
This is the book of Psalms 40 and 7. It reads, Then said I, Lo, I came in the volume of the book it is written of me,
Huyo ndio Yahawashi sasa. Ameandikwa katika a volume of the book. Kwa mfano ukienda kusoma hata sheria, sheria zilikuwa zinamuongelea Yahawashi. Unaona? Sheria zilikuwa zinamuongelea Yahawashi, ndio maana kuna ule msemo watu wanakuambia kwamba Yesu ndio Bwana wa Sabato.
the only begotten Son of the Most High.
Ndio Bwana wa Sabato. Unaona? Yeye ndio Sabato. Ukitoka hapo nenda Hebrew 10:7 kwamba the testimony of Yahawashi is a spirit of prophecy. Unapokuwa una testify kitu fulani, unasemaje? Unaongea bwana, mimi nilimuona alikuwa ni mrefu, alikuwa ni mweusi, alikuwa hivi na hivi, alikuwa anakohoa kidogo.
You manifest what you saw.
Ndo maana ya kuwa testimony hiyo. Na ndio tunachofanya hapa sasa hivi. We are testifying. Unaona? Tuna testify Baada ya hapo hukumu ndio itakuja. Na una testify vipi? Una testify kwa kusoma the book. Kwa hiyo hii ndio the comfort. Unaona? Wewe ukuuliza kwenye court nini na nini na nini, lazima useme. Hivyo ndio una testify, ndio tunachokifanya hapa. Unaona? Bwana, mbona hiki kitu kinatokea? Tunaenda kwenye the book. Kwa hiyo hii, this is the Holy Spirit. Soma hapo kwenye nani, Hebrew 10:7.
This is Hebrews 10 and 7. Then said I, Lo, I come. In the volume of book it is written of me, to do thy will, O Most High.
I come with the volume of the book. Endelea hapo kidogo, tuone imeandikwaje.
I come in the volume of the book it is written of me, to do thy will, O Most High. Verse 8. Above when he said, sacrifice and offering and burnt offerings and offering for sin, thou wouldest not, neither hath pleasure therein which are offered by the law.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo ukirudi kwenye the book of John kuna hii 15, alafu kuna nyingine niko na ni mbali.
15. 15 verse 6.
Yaani nikienda mara naenda Romani, yaani nitokea huku. Hebu soma tena.
This is the book of John 15:26. But when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceeds from the Father, he shall testify of me.
Unaiona hilo neno tena? Ishalite?
Testify of me.
Soma tena mstari wa chini hapo.
27. And you also shall bear witness, because you have been with me from the beginning.
Will bear witness of the Comforter, ambao ni the book. Unaona? The spirit of prophecy. Utakuwa occupied in prophecy.
Spirit of truth.
Unaona hicho, hiyo that's the whole purpose of a man. Ni kutoka hapo naenda kwenye Ecclesiastes hii ya huku.
Ecclesiastes.
Ecclesiastes hii ya huku chapter ya mwisho mstari sijui ni wa 14 ule. Hem, soma.
Last. It is Ecclesiastes 12, verse 14. For most I shall bring every work into judgment, with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.
Hem, soma 13 hapo. Soma 13 hapo ndio ufike huko.
Ecclesiastes 12, verse 13. Let us hear the conclusion of the whole matter.
Let us hear the conclusion of the whole matter, the whole purpose of existence.
Fear the Most High and keep his commandments,
Fear the Most High. Fear the Most High and keep his commandment.
for this is the whole duty of man.
Endelea 14 sasa hapo ndio utapata point alikuwa anaongelea nini.
For Most High shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil.
Kwa hiyo through us testifying every secret thing will be brought to light. Kwa hiyo kuna ile nyingine anakuambia mtakayoyasikia bahati nani kwenye paa watu tuangalie hapa. Yaani nikienda huko kuleta nani hapo inakuwa ni kazi. Inakuwa ni amsha. Ni hatari. Ni hatari sana. Ile waga inakuwaga ni waga ni Luke ngapi? Umeshaiona?
Sema hii kuna nini? Inahitaji.
Au tumia hiyo afu wewe umpe hiyo ulioizoea.
Alafu unaenda hivi.
Achana naye.
Luke chapter
Mbili. Yenyewe. Ila ni 12. Nimeenda pale nikasoma juu juu.
Mm.
12:3. Nimesoma juu juu hapo. Ah, nipigia hapo nipigia. 12:3. Ah, ni 12 bwana. Ehe. Anzia moja tu hapo.
This is the book of Luke, chapter 12, starting with verse 1. In the meantime, when there were gathered together an innumerable multitude of people, insomuch that they trod one upon another, he began to say unto his disciples first of all, Beware ye of the leaven of the Pharisees, which is hypocrisy.
Ehe. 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 Mhm.
Verse 2. For there is nothing covered
For there is nothing covered.
that shall not be revealed, neither hid that shall not be known.
Ehe. Ehe.
Verse 3. Therefore, whatsoever you have spoken in darkness shall be heard in the light, and that which you have spoken in the ear in the closets shall be proclaimed upon the house tops.
Ehe. Shall be proclaimed on the housetop.
Upon the housetops.
Ndio tunachokifanya hapa, tupo on the housetop. Eh? Tunaongelea mambo ambayo yanafanyika sirini. Tunajuaje mambo yanayofanyika sirini? Kwa sababu yameandikwa kwenye Biblia. Unaona, tukienda kwa mambo ambayo the elite wanafanya au hawa tunasema hawa hapo hawa nani tunasema the monarch wa wapi hao ni Great Britain.
Great Britain.
Mambo ambayo wanafanya kwa siri na utajiri walioupata wameupata kupitia kwa kuuza watumwa. Kwa hiyo Queen Elizabeth alilisi, tunasema he inherited a legacy. Alilisi legacy. Nenda kwenye Habakkuk 2. Alilisi legacy kutoka kwa wazazi wake. Unaona?
Habakkuk 2.
Alilisi nini? Alilisi legacy ya nini tunasema? Tunasema inakuwa nini? Inakuwa stain.
Mm.
Habakkuk 2. Habakkuk 2.
From verse 1.
Anzia verse 5 hapo.
This is the book of Habakkuk 2, verse 5. Ye also, because he transgresseth by wine,
Who is that? That is Esau.
he is a proud man.
Sasa the comforter ndio anakuambia. Eh? The comforter ndio anakuambia, anakupa instruction. The spirit of truth. Eh?
He is a proud man,
He is a proud man. Nani huyo? Esau. Eh?
neither keep at home,
Where is the people at home? Manifest destiny.
who enlarges
Yuko Marekani, yuko Australia, yuko wapi? Kila sehemu. Ehe.
his desire as hell, and is as death, and cannot be satisfied, but gather unto him all nations, and heap unto him all people.
Ehe. Ehe. Hiyo inaenda kwenye slavery. Ehe, tuendelee.
Verse 6. Shall not all of this take up a parable against him, and a taunting proverb against him, and say,
Hiyo inaenda kwa the prophet. Sasa hivi tunachokifanya, we are taking a parable against him. We are prophesying against him. Eh?
And say, Woe to him that increaseth that which is not his.
Is not his, the monarch of Great Britain, who increase that which is not his.
Not his.
Ukiona tu kwenye ile fimbo alionayo na ile crown, unaambiwa sijui dhahabu ilitoka South Africa, ilitoka wapi, ilitoka wapi, kila kitu wameiba. Unaona?
Yeah.
Tuendelee.
How long? And to him that led himself with thick clay.
Led himself with thick clay. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye nani, kwenye debit. Thick clay ilikuwa inaenda kwenye tumesahau ile Hebrew name ya inayokaa hapo. Hebu ngoja tuende kwenye ile nani.
Bible strong. Bible strong.
Ngoja tuende kwenye the Strongs tukaangalia hilo neno linamaanisha nini hapo.
Habakkuk 2:6.
Habakkuk
2:6.
Ngoja tuende kwenye the Strongs. Thick clay. Kama imeelezea. Thick clay, sijui nini nyingine. Akamwambia something pledged that is collective pound goods. Akamwambia thick clay is a false ethnic. Pound ni ile unapoenda kunini kitu sio cha unaenda kufanyaje? Pound inaenda ni deni. Unaona? Unaenda kuweka bondi.
Mm.
Ndio maana ya kupaund kitu.
Pound.
Ilikuwa kwa hiyo ukienda kuangalia kwa ile nani kabisa ilikuwa inaenda kwenye debit.
Kwenye blue letter.
Interest rate. Unaona? Wanawaweka watu kwenye madeni. Unaona kama hizi the third world country ya sasa.
Mm.
Ni madeni after madeni, hiyo ndio thick clay. Anakwambia and to him that lades himself with thick clay. Madeni. Tuendelee mstari wa 7.
Verse 7. Shall they not rise up suddenly that shall bite thee,
Hii inaenda kwenye nani, ndo kama hizi alliance zinazoanzishwa sasa hizi, Shanghai Cooperation, BRICS na nyingine zitakuja nyingi. Unaona?
and awake that shall vex thee, and thou shalt be for booties unto them?
Shall be Unaposema for booties ni kama vile kama kuna ule msemo unasemaga katika kipindi cha vita women are for booties. Unakuwa hauna thamani, ndio hiyo inaenda kwa Esau. Esau will be for booties. Na kama sisi tulivyokuwa pia kwenye slavery sisi kwa ujumla. Tuendelee hapo chini.
Verse 8. Because you has spoiled many nations,
You have spoiled many nation. Huyo ni nani?
Esau,
Huyu ndio the comforter, unaona sasa? Huyu ndio the comforter. Anakwambia huyu ndio the comforter, anakwambia kama because you have spoiled many nation.
all the remnant of the people shall spoil thee,
The remnant of the people inaenda kwa the children of Israel. Will put him into slavery.
Mm.
because of men's blood, and for the violence of the land of the city, and of all that dwell therein. Verse 9. Woe to him that covereth an evil
That covets and evil covetousness.
covetousness to his house.
Covetousness. Unatamani mali ambayo sio ya kwako, ndio kilichotokea. Wanakuambia kwamba sababu ya industrial revolution in Europe tukakosa malighafi, no? Tukaja Afrika, afu kulikuwa kuna cheap free labor.
They live in a bottomless pit.
Tuendelee hapo.
That he may set his nest on high,
Ni haya ndio hivyo wanavyofikiria, wanafikiria kwamba hawezi wakaanguka.
Mm.
Wapo juu sana. Nyie maniga mtatufanya nini? Ni anakuambia kama niggas with Bible. Utafanya nini? Mimi natawala Europe, natawala Marekani. Majeshi na jeshi naweza nikawaambia nendeni mkavamie nchi fulani, wakaenda. Wewe na Bible yako utafanya nini? Huyo ndo Esau. The Book of Obadiah inaenda huko, tutaenda kwenye the Book of Obadiah pia. Tuendelee.
that he may be delivered from the power of evil.
The power of evil, retribution. Unaona? Ndo hapo wanaenda wanaweka manini, ma space station huko angani, military base huko angani, military base kila sehemu. Tuendelee.
Verse 10. You has consulted shame to thy house by cutting off many people, and has sinned against thy soul. Verse 11. For the stone shall cry out of the wall,
The stone shall cry out of the wall. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the elect.
And the beam out of the timber shall answer it.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye judgment from the chariot, the beam out of the timber. Utaenda kusoma kwenye Psalm, hebu nenda kwenye Psalm hapo. Psalm 104
1,
104 104.
1, 4.
Mstari wa 3.
This is the book of Psalms 104, verse 3. Who laid the beams of his chambers in the waters,
Who lays the beam of his chambers in the waters. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the chariot,
who makes the clouds his chariots,
And who makes the cloud his chariot. Hiyo ndo ukikutana na ile mstari wa Revelation 1 and 7, behold he comes with cloud. Hii ni precept. Cloud is ni synonymous kwa chariot.
who walks upon the wings of the wind.
Who walks upon the wings of the wind. Naenda kwenye the chariot. Kwa hiyo ukirudi huku 11 anakuambia for the stone shall cry out of the wall and the beam out of the timber shall answer it. Kwa hiyo naenda kwenye the chariot. Kwa hiyo tuta cry to the Most High. Actually tunapofanya hizi video tuna cry to the Most High. Unaona? The Most High will answer. Ata bring judgment. Akwambia woe to him that build a time with blood, a town with blood.
Blood.
Huyo ni nani? Umesharudi hapo?
Yeah.
Hebu soma 12.
Verse 12. Woe to him that builds a town with blood and established a city by iniquity.
Huyo ni Esau huyo. Kwa mfano kama Marekani ilivyojengwa, imejengwa kwenye damu ya Native America, na wale ni the tribe of God. Judah pia na Simeon. Unaona?
Yeah. Verse 13. Behold, is it not of the Lord of hosts that people shall labor in the very fire, and the people
Kwamba Mungu aliweka kila mtu atateseka. Ndio ile inaitwa utavuna ulichokipanda, au kwamba imeandikwa
reap what you sow?
utalipwa what you sow, utalimia juani, utalia kivulini. Hiyo ndio inaenda kwenye the curses of Adam, kwamba utanini Adam aliambiwaje? Kwamba aliambiwaje kweli Adam? Aliambiwa kwamba kwa jasho.
Utakula.
Ndio inavyotakiwa hivyo, lakini Esau yeye hataki hilo.
Yeah.
Anataka kuiba tu. Tuendelee.
And the people shall weary themselves for very vanity. Verse 14. For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters covers the sea.
Ndio kinachotokea sasa hivi. The earth is being filled with the glory of the Most High as the waters cover the sea.
Covers the sea.
Unapoelekea kwenye the kingdom of heaven utakuwa hata hakuna hata uongo mmoja ambao utabaki. Tuendelee.
Verse 15. Woe unto him that giveth his neighbor drink.
Hiyo inaenda kwenye philosophy. Esau anakupa philosophy afu anageuka anakucheka. Kwa sababu the elite wanajua sisi ni wana wa Israeli, kwa hiyo wanapokupa philosophy wanakuambia uende kanisani, unaenda kumwabudu Caesar Borgia. Wao wanakaa pale wanacheka. Unaona? Au wanachokifanya wanafanyaje? Unakuta kabisa li mtu limekuwa lishoga kama linani ile inaitwa linani Shimuda lile la Ulaya. Niliangalia ile video nadhani sijui limejideclare kwamba lenyewe ni lishoga au imekuwaje, sijaiangalia. Ndio hiyo inaenda they declare their sin like Sodom. Kwa hiyo the elite wanawapa ile zile philosophy, mnaona ni sawa mkifanya wanacheka.
Tengeneza nude beach.
Wanawawekea vikwazo. Wanawawekea stumbling block. Unaona? Au the music industry ni mfano mzuri huo. Wanakufundisha kuwa malaya kwenye muziki kama Zuchu.
Huyo
Unaona, wanakufundisha kuwa malaya kwenye muziki. Sijui anaimba, sijui kale kanyama, sijui kufanyaje.
She is through, bro. She is through, blood. She is through.
Kwa hiyo kupitia muziki wanakufundisha kuwa malaya. Kupitia muziki wanakufundisha nini? Kupiga mitepesho. Kupitia muziki wanakufundisha kufanya uzinzi. Wanakuambia kwamba sijui hasa hip hop, sijui I took your girl,
Eh.
Adultery is not a crime.
sijui nikafanyaje, eh? Akamwambia I took kama nani, Ni Tupac alikuwa anamwambia Biggie kwamba alilala na demu wake.
Yeah, Tupac.
Unaona sasa? Kwa hiyo mwingine akiona hiyo anaona kwamba mambo si ndio haya sasa.
Anaona huo sasa, huo ndo ubabe. Anaomba sasa huo ndo wanaume.
Huo ndio wanaume.
Jana nakwambia ni unyama huo. Sasa.
Au lile nani anakwambia Konde Boy, nilikuwa namsikiliza leo, anakwambiaje kwamba sijui ukimuonga mwanamke anahamia kwako, sijui anatoka kwa nani. Huyo ni Konde Boy naye. Anakwambia kwamba unamuonga mwanamke ili ukipata mchezo,
Si ndio hiyo inakuwa ni rahisi.
ukitaka mchezo inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nyinyi wengine ambao hamuongi au anakwambia kwamba ni au ile anakwambia kama mimi nikimposti nitakuwa kama nime biashara matangazo, kwamba nitakuwa nime
Ikifika mida ya miti. Kwamba anaogopa.
unaona? Kwa hiyo hiyo ni the music industry.
Women
Na walio hii the music industry Isa wameiweaponize. Ndio maana Biblia inamuita Esau the hunter. Wewe unapokuwa mwindaji unafanyaje?
Unaweka mitego.
Kabla hujaweka mitego unafanyaje? Unamsoma kwanza mnyama unaenda kumuinda. Kwamba chui anakaa anafanya hivi, chui analala hapa, chui anafanyaje, anapenda hiki.
Anapenda hii.
Ndio Esau sasa. Ndio maana Esau kila siku anafanya study. Sijui study ya nini nini imeonyesha hivi. Kuna study kwamba za maniga wako hivi.
Alishatujua kwamba wanatujua majeki.
Kwanza anajua kwamba maniga wanapenda sex, hicho ni kitu ambacho kinajulikana.
Tunapenda sex, tunapenda mziki.
Kwenda mziki.
Kwa hiyo ana weaponize muziki, ana weaponize wanawake wetu. Hiyo ndo a strong drink. Hebu rudie hiyo point.
Tunapenda kula.
Anaweka GMO.
Tunapenda kula.
Kama sasa hivi nashinda hospitalini mwanangu. Hatutapona.
Hata kusema sijui ule matangawizi sasa hivi hamna kitu.
Mwanangu, kuna watu wanakuja kabisa wanaona hili jamaa lina nguvu kuzidi hata mimi, lakini mwanangu hapo hapo lina figo. Yaani mtu ana miaka 35 una figo imeharibika. Tuna sio figo tu, una end stage. Yaani figo ishaharibika ifika mwisho.
Maana je, ukishampa chakula, mpe mapenzi, mpe na mziki, si ndo basi?
Yaani jamaa lina figo, lina CCF, una ini, una nini, tumbo limevimba.
Amemaliza, amemaliza.
Alafu kuna kabisa mtu anakuambia kwamba pombe sinywi.
Multiple disease.
Nini? Unakula chumvi. Kuna mzee mmoja nilikuwa naye mimi ndo nilikuwa namjua, alikuwa ni mgonjwa wangu. Yule mzee ana pressure sijui za 200 kwa ngapi? Sasa najaribu kumkeka, namwambia mzee unakula chumvi. Najaribu hata kumlazimisha, wewe unakula? Hapana. Yaani mzee yuko, unakula vyakula vya mafuta. Tena hiyo ndio sitaki kabisa.
Vyakula vya mafuta utavitoa wapi? Hiyo
Alafu mzee ukimuona mzee ni maskini, yaani kukaa ile 10,000 tu ya kukaa pale hana.
Kwa hiyo na wao huyo sio usema labda tunasema ana luxury life. Hamna.
Ameitoa wapi?
Ametoa wapi luxury life? Anatembea kwa miguu.
Ni hatari mwanangu, siku hizi hatuponi. Ndio maana nasemaga we need a usher is a comforter. Kwa mfano kama sasa hivi wewe hapa ukapata kitu cha ajabu, kitu ambacho kitakucomfort ni the scripture kwamba we are at the end.
Spirit of truth.
We don't have long. Hata kitu kingine unaposoma Biblia you understand this. This is just a transition. Watu wanaogopa, kwa nini watu wanaogopa kifo? Kwa sababu hawaelewi Biblia. Hiyo nayo ni point nyingine.
They are too material.
Hauelewi Biblia ndio maana unaogopa kifo. Hawaelewi reincarnation kwamba we have been here. Hawaelewi kwamba this is a transition from this world to the spiritual world. Na watu wengi wanaogopaga kifo kwa sababu wanajua kutoka hapo unaenda motoni. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Biblia is a comforter. Huyu ndio Roho Mtakatifu. The comforter. Tuendelee.